Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi yote.
Na kwako pia.
Ndugu na dada wapenzi, sisi ni viungo vyake Kristo, tena Kristo ni uzima kwetu, kwa sababu kila mara anapojitolea kwetu kupitia sakramenta mbalimbali za Eklesia, ikiwa tunampokea katika ukweli, anakaa ndani mwetu nasi tunakaa ndani mwake. Hivyo tunapata sio tena tu uzima unaopita, lakini tunasharikia uzima wa kimungu, tunasharikia uzima wa milele. Sisi ambao tumefika hapa pamoja na wengi wa watu ambao wanatumainia sala zetu, wengi wanaotamani kufika hapa lakini wanazuiwa sababu ya udhaifu wa mwili wao. Tunajiweka katika umoja wa roho, katika ushirika kama wa Kristo, sababu wawili au watatu wanaokusanyika, Kristo iko pamoja nao. Tena katika shirika la Wakristo Yesu yuko hapo. Tunaomba Yesu Kristo huyo ambaye ni mkate wa uzima, chakula cha uzima, alete uzima ndani ya kila mmoja kati yetu, akiondoa chochote kinachotuhangaisha, chochote kinachotukosesha amani, chochote kinachotukosesha furaha, chochote kinachotuletea masito au manunguniko, maumivu au chochote kinachoacha tunakosa furaha na amani katika roho yetu au katika mwili wetu. Tunawaombea wagonjwa wengi ambao wanateseka kimwili au kiroho, na kila mmoja kati yetu uache kujiombea saa hii ili Yesu Kristu alete uzima katika viungo vyako, katika roho yako na katika maisha yako. Ikiwa una magonjwa, ikiwa unashambuliwa na pepo mchafu, mahali Yesu Kristu anakaa, pepo huyo anakimbia. Uombe Mungu kupitia sakramenta ya Ukaristia hii, Yesu Kristu akae ndani mwako na pepo mchafu asiwe na uwezo wote juu yako, akuachie huru ili upate uzima unaotoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tunajiunga pamoja na jamaa ambamo muna watoto wakaidi au baba mkaidi au mama mkaidi. Yesu Kristu akutane nao kadiri alivyokutana na Saulo, ili waongoke kabisa na wafate njia ya Injili, wapate kutambua Kristu kama Mwokozi na Bwana wao. Tunajiunga na wote ambao tunawaombea wote ambao wanaizulumu eklesia. Mungu akutane nao, watambue kwamba kuizulumu eklesia ni kumzulumu Yesu Kristu yeye mwenyewe. Tunajiunga pia na wote ambao wanazulumiwa sababu ya imani yao, ili wawe na imani thabiti na mizizi thabiti ya imani, wasianguke au wasijiachililie, ijapokuwa matukano, ijapokuwa mazulumu, watambue kwamba Yesu Kristu yuko pamoja nao. Ndugu na dada wapenzi, utambue saa hii udhaifu wako, utambue pia udhaifu wa kizazi chako, jamaa yako, marafiki zako. Ikiwa uko mgonjwa au una mgonjwa nyumbani, uache kumtolea Yesu Kristu saa hii ili alete uzima ndani mwake. Wote wanaolala kitandani huko hospitalini, tunaomba Yesu Kristu awaletee uzima, wapate kuinuka, wapate kusimama.
Amen. Amen.
Nawe ikiwa unashambuliwa katika mwili wako, katika roho yako, katika mazingira yao, hata katika nyumba yako, tunaomba Yesu Kristu mkate wa uzima, chakula cha uzima, awe ndani mwako, akae pamoja nao, akae ndani ya nyumba yako, avijaze viungo vya mwili wako, kwa sababu sisi viungo vyetu ni viungo vya Kristu, vya mwili wake Kristu, Ili kila shambulio lipate kuondoka, nawe upate amani na uzima unaotoka kwa Mungu.
Amen.
Na kwa sababu sisi ni watu dhaifu, ndugu na dada, tuungame dhambi zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapashwa yangu, kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria Mtakatifu, Bikira siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, muniombee kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe katika uzima wa milele.
Amene.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba utupatie sisi tuliopewa neema ya ufufuko wa Bwana, tufufuke nasi katika uzima mpya kwa ajili ya mapendo ya Roho Mtakatifu. Ee Mungu, ulitaka mwana wako achukue mateso yetu ili aoneshe maana kubwa ya ugonjwa wa wanadamu, tena atoe mfano wa uvumilivu. Tunakuomba kwa upole wako usikilize sala zetu kwa ajili ya ndugu zetu wagonjwa. Wafanyizie hawa wanaosongwa rohoni kwa mateso, mahangaiko na magonjwa, wajue kutambua, wajue kama umewachagua wawe wateule wako, tena wafahamu kwamba wameungana na Kristu aliyeteswa kwa ajili ya wokovu wa dunia, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amene.
Siku zile Saulo alizidi kuwatisha na kutaka kuwaua wafuasi wa Bwana. Akamwendea kohani mkuu, akamwomba apewe barua ya kupelekwa Damasko kwa masinagogi, kusudi akikuta watu wenye kufuata njia hii mpya, wanaume na wanawake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Lakini alipokuwa njiani na kukaribia Damasko, kwa rafla akaangaziwa kila upande na mwanga uliotoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti iliyomwambia, "E Saulo, Saulo, kwa nini wanizulumu mimi?" Naye akasema, "Ndiwe nani, e Bwana?" Sauti ikajibu, "Ndimi Yesu unayemdhulumu wewe. Lakini simama ukaingie mjini, Nawe utaambiwa ya kupasa kutenda nini. Nao watu waliosafiri pamoja naye walikuwa wamesimama kimya kwa mshangao, kwani walisikia sauti, wasione mtu. Saulo akasimama wima, na japo macho yake yalifumbuka, hakuona hata kitu. Wakamshika mkono, wakampeleka mpaka Damasko. Akawa siku tatu bila kuona, wala hakula wala hakunywa. Basi palikuwa huko Damasko mfuasi mmoja, jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, ati Anania. Naye akaitika, mimi hapa, e Bwana. Bwana akamwambia, simama ukaende katika njia jina lake iliyonyoka, nyumbani mwa Yuda, ukatafute mtu mmoja jina lake Saulo wa Tarso, yupo anasali. Saulo pia aliona katika maono mtu mmoja jina lake Anania, mwenye kuingia na kumwekea mikono apate kuona tena. Yule Anania akajibu, E Bwana, kwa watu wengi nimesikia habari za mtu huyo, jinsi gani huko Yerusalemu amewasumbua watakatifu wako vibaya sana. Hata sasa alipewa kwa makohani wakuu uwezo wa kuwafunga wote wenye kuomba jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda, kwa kuwa huyu ni mtumishi wangu niliyemchagua, achukue jina langu mbele ya mataifa ya mafalme na mbele ya wana wa Israeli. Kwani mimi nitamuonyesha mambo mengi gani yampasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Anania akaondoka, akaingia nyumbani, akamwekea mikono, akasema, Ewe Saulo ndugu yangu, nimetumwa na Bwana ndiye Yesu aliyekutokea njiani ulipokuja, upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Mara vitu kama maganda vikaanguka kutoka macho yake, akaona tena, akasimama, akabatizwa. Kisha akala chakula, nguvu zake zikarudi. Akashinda siku chache pamoja na wafuasi walioko Damasko. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba ndiye mwana wa Mungu. Ndilo neno la Bwana.
Asante kwa Mungu.
Kwa kufikiria juu ya somo, tuimbe zaburi pamoja na waimbaji inayosema:
Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana. Haleluya, msifuni Bwana.
Yesu Kristu ilivyoandikwa na Yohane yaendelea.
Sifa kwako e Bwana.
Ni Yohane kipindi cha 6 toka mstari wa 52 mpaka ule wa 59. Siku zile Wayahudi walibishana wao kwa wao wakisema, jinsi gani huyu aweza kututolea sisi mwili wake tuule? Yesu akawaambia, kweli kweli nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa mtu na kunywa damu yake, hamuna uzima ndani yenu. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula kweli, na damu yangu ni kinywaji kweli. Anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu akaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama vile alivyonituma Baba aliye mzima, nami ninavyo uzima kwa nguvu ya Baba. Vivyo hivyo mwenye kunila mimi, yeye pia atakuwa na uzima kwa nguvu yangu. Huu ndio mkate ulioshuka kutoka mbinguni, si kama ule baba zenu waliokula wakafa. Anayekula mkate huo ataishi milele. Alisema hayo katika sinagogi alipofundisha huko Kafarnaumu. Tushangilie neno la Bwana.
Ndugu na dada wapenzi, shalome.
Shalome.
Tunashukuru Yesu Kristu aliye chakula cha uzima na sai iko anajitolea kwetu kupitia neno lake ililo uzima kwa yule anayelipokea. Ndugu wapenzi, Mungu iko anatayarisha vema, tunaweza kusema kesho ya eklesia, tena yeye mwenyewe anaendelea kuongoza eklesia hiyo, kwa sababu Mungu ana namna yake ya kutenda na ya kuchagua, ana namna yake ya kuita, ana mpango juu ya kila moja kati yetu. Hata yule ambaye unaona kama ni mkaidi, Mungu ana uwezo wa kumbadilisha, anakuwa mtumishi mwema. Aliyekuwa anaizulumu eklesia leo, kesho atakuwa mtume mkubwa wa Kristu katika hiyo hiyo eklesia. Ndiye Saulo ambaye tumesikia katika somo la kwanza. Katika jamaa zetu kuna watoto ambao tumewapatia jina tukisema ni shindikana, sababu unapoacha sala anaenda lala, unaposema tuende kanisani anasema huko mjinga. Hata kuna wale ambao wanakutukana sababu uko Mkristo, kwa namna mbalimbali wanakudhulumu. Katika jamaa zetu anaweza kuwa baba au mama hajali na kanisa, hajali na eklesia, anakudhulumu hata karibu kuvunja unyumba sababu wewe uko Mkristo. Tunasema nini kwa juu ya watu hao? Pahali pa kuwaombea inaweza tufikia, tunaweka hasira, tunawatukana au tunawalaumu. Iliyo hakika ni kwamba Mungu ana uwezo wote juu ya kila mtu na anatenda kwa namna ya ajabu kadiri watu wasiweze kuwazia. Tunawaombea watoto hao wakaidi ambao Kuwa wengi wakitawaliwa hata na pepo ya kutukana dini na vyombo vitakatifu kwa kutenda makufuru kwa maneno au kwa matendo, Mungu awajalie kuongoka. Tunajua historia ya huyo Saulo. Huyo Saulo, wakati Shemasi Stefano aliuawa kwa mawe, huyo Saulo alikuwa hapo, alishuhudia mauaji haya, alikuwa kijana, na inasemeka ni huyo Saulo ambaye alikuwa akichukua nguo zake Stefano walipomuua kwa mawe. Sababu gani? Sababu ya imani. Walitia nguo zake juu ya miguu ya huyo kijana ambaye atakuwa Paulo. Hapo huyo Saulo aliingizwa na hiyo, tunaweza sema pepo ya kuchukia dini kabisa, dini ya Kikristo. Na katika mafunzo yake alisomea huko kwa mwalimu mkubwa anayeitwa Gamalieli, ambaye alimfundisha kweli dini ya Kiyahudi ambayo walikuwa na kama wivu mkubwa sana, hata kuona mtu wa dini nyingine alikuwa kafiri ilikuwa lazima awawe. Huyo Saulo alikuwa na juhudi kubwa sana kwa kuwadhulumu Wakristo, hata kwa kuwaua, kwa kuwafunga. Tumesikia kwamba anaenda kwa kuhani mkuu amupatie ordre de mission kwa kuenda kuwakamata wote wanaofuata dini mpya, njia mpya, ndiyo dini ya Kikristo. Kama Myahudi Saulo anapenda sana dini yake, na hivyo Wayahudi wao wanafata sheria ya Musa, na hali yao ni tofauti na hali ya Wakristo wanaofuata njia iliyoonyeshwa na Kristo. Kwa hiyo mwendo wa Wakristo ni tofauti na mwendo wa wale wanaofuata mambo ya zamani. Bwana anapokutana na Paulo na Saulo huyo ambaye alikuwa akienda Damasko ili awafunge wafuasi wake, Bwana Yesu atabadilisha maisha yake. Hata tunaweza kusema anabadilisha njia zake zote. Saulo hatafata tena njia ya zamani, hatafata tena sheria, bali atafata njia mpya, ndiyo eklesia, ndiyo Injili iliyo njia ya ukweli inayotupeleka kwenye uzima. Kadiri Yesu Kristo mwenyewe anatuambia, mimi ni njia, ukweli na uzima. Tunawaombea wote ambao wanatangatanga wakienda katika njia hizi na zile na zile, kayukuba kumu bakayukuzimuni bakaya hai, wakutane na Yesu Kristu abadilishe njia zao.
Amen.
Na huko ndiko tunakotosha madhara, vifungo mbalimbali. Tunaomba vifungo hivyo vyote vipate kuondoka. Ukaidi, kuna wale ambao wanatawaliwa na roho ya ukaidi, hata anaweza kukuua, anaweza kuua mtu bila mashaka au bila kuogopa. Hao wote tunawaombea leo, hii roho hiyo ya mauaji iondoke ndani mwao.
Amen.
Wakati huu kwanza Yesu anafunika Paulo kwa mwangaza mkubwa mpaka anaanguka chini. Yesu anapokutana na mtu, ubishi unaisha. Mwangaza huo unamaanisha mambo mengi. Yesu Kristo yeye mwenyewe ni Yesu mfufuka. Sasa Yesu anamuuliza, kwa nini unanidhulumu? Kwa nini unanitesa? Paulo alizani anawafunga na kuwatesa watu, kumbe alikuwa anamtesa Yesu Kristo yeye mwenyewe. Ndani ya mtu anayeteseka, Yesu Kristo iko ndani mwake, na Yesu anateseka pamoja naye, akichukua hiyo mateso ili aibadilishe kuwa uzima, kuwa njia mpya, kuwa furaha. Wewe unayeteseka leo katika maisha yako, usiwaze kama katika njia zako uko peke yako, lakini Yesu Kristo iko tayari saa hii, na kupitia misa takatifu hii, kupitia imani yako kwake, ana Uwezo wa kubadilisha mateso yako inageuka kuwa uzima na furaha.
Amene.
Yule aliyezani anawadhulumu watu, kumbe alikuwa anawatesa wafuasi wa Yesu Kristu, alikuwa anatesa Yesu Kristu yeye mwenyewe, kwa sababu Kristu mfufuka yuko ndani ya wafuasi wake. Paulo anakutana na Yesu mfufuka kupitia wafuasi wake, kupitia wafuasi wa Kristu anaowadhulumu. Yesu Kristu anasema chochote unachomtendea ndugu huyu mtu mdogo, kwa sababu yangu umenitendea mimi mwenyewe. Mpaka katika barua yake kwa Waroma kipindi cha 12 mstari wa 5, Paulo ataonesha kwamba Wakristu ni mwili wa Kristu, ni viungo vya mwili wa Kristu. Kupitia shirika la Wakristu tunaona Kristu mfufuka. Tunapofika hapa, gisi tunavyokusanyika, Kristu mfufuka iko hapa. Kristu mfufuka iko pamoja nasi kupitia shirika zetu, kupitia jamaa yetu ya Kikristu. Hata tunataja jamaa kuwa eklesia ya msingi. Baba, mama, unaweza kujiuliza kama jamaa yako inaonesha kweli mwanga wa Yesu Kristo mfufuka. Aho wikere munawire katika jamaa yako au katika shirika lako, Yesu Kristo mfufuka yuko hapo. Ikiwa tunakaa katika umoja, hata mazulumu ikitokea huku na kule, tunakaa katika umoja na katika mapatano, Yesu Kristo iko pamoja nasi. Yesu Kristo anaanza kuongea naye, naye anamuuliza, wewe ni nani? Mimi ni Yesu. Hapo Yesu anajionyesha mzima kwa Paulo. Yesu ni mzima ndani ya kila mmoja kati yetu. Kwa hiyo Yesu na Paulo wanakuwa marafiki, wataishi pamoja. Mmoja akionekana ndiye Paulo ataonekana akitenda. Bwana anamwambia Anania kwamba amemchagua Paulo kuwa chombo cha kutangaza neno lake kwa mataifa, kwa wafalme, hata kwa Waisraeli, hata kwa wakubwa, hata kwa makuhani. Atakuwa chombo chake. Mpaka wale watakaomuona watajiuliza kama ni yeye aliyekuwa anadhulumu wa Kristo sababu ya jina la Yesu au kama ni mtu mwingine. Kumbe atakuwa yule lakini ambaye amebadilishwa na Yesu Kristo. Tunaomba Mungu atujalie kubadilika vema, kubadilika vizuri, sawa huyo Saulo ambaye atabadilika kuwa Paulo. Omu buyingo bwetu tukanasungamu abandu abakabenduka muhanda. Mtu alikuwa Mkristu kamili, lakini unakuta wanaanza kusema oyo abeshale buloko chisomo. Shache baniko kwa chisomo ashabadilika obuyingo bwebosi aliomokerabo. Kuna wale wanabadilika vibaya. Likuwa mwalimu wa katekisimu, lakini hautamuona tena kanisani. Kuna wale wanabadilika vibaya, alikuwa mwanachama, lakini leo anaingia katika vikundi vingine vya kukana Yesu Kristu na kusema Yesu Kristu si Mwokozi. Tuombee wale ambao wanabadilika vibaya wakutane na Yesu Kristu ili wabadilike vizuri.
Amene.
Katika maisha yetu tunaombea wale wote ambao maisha yao ya kiroho wanahangaika hangaika, hawana msimamo, wanapita katika njia za giza, ili wakutane na mwanga wa Yesu Kristu awafunike na kuwaangusha. Pia wapate kukutana na wale watakaowasaidia kiroho, wakutane na Anania, muongozi wa kiroho. Kwa kweli hatuwezi kufata njia ya Kristu kwa kutembea sisi wenyewe au kwa kutambua wito wetu sisi wenyewe, isipokuwa tunakutana na wale watakaotusaidia kwa kuchunguza uwito wetu, kwa kuchunguza sauti ya Mungu tuliyosikia. Ndiyo waongozi wetu wa kiroho, ndiyo eklesia ayo yenyewe inayotusaidia kwa kuchunguza vema sauti ya Kristu, kwa kuchunguza vema uwito wetu.
Kundi wanganalengekania uti wamo omulenge wa Nyamuhanga kwisi uko omulenge wau iwuwene wene. Inatupasa tukutanane na Anania ili tusije kudanganyika. Katika kila uwito Mungu anatia katika njia zetu wale wanaotusaidia na kutuongoza kiroho. Ndugu na dada wapenzi, tunapompokea Yesu Kristo vile kama Paulo anavyompokea kisha kuongoka, tunapata uzima. Yesu anahakikisha kwamba mwili na damu yake ni chakula kweli kinacholeta uzima wa milele. Yesu anahakikisha kwamba mwili na damu yake ni chakula kweli kinacholeta uzima wa milele. Ni chakula cha roho kwa wale wanaokipokea, na kupitia chakula hicho tunaunganishwa naye yeye aliye mmoja na Baba, na kupitia yeye nasi tunasherehekea uzima wa Baba, uzima wa mbinguni, uzima wa milele. Ikiwa mtu hawezi kuishi bila kula, vivyo hivyo kiroho, ikiwa haupokei sakramenti za eklesia, uko mufu kabisa. Hauna uzima ndani mwako, hauna Kristu ndani mwako, hauna Mungu ndani mwako. Unaonekana kama watembea, unatembea tu kimwili, lakini kiroho unakufa. Tunawaombea wale wote ambao wamezigeuzia sakramenta za eklesia mgongo. Mbeno banena muno, wanapokea neno la Mungu, lakini wakati wa kupokea mwili na damu ya Yesu Kristu hawatasimama. Echabareleka ewa makerera okuchitumbi chikuwao mpaka unakataa chakula cha roho. Uombe Mungu kwa siku ya leo kikuachililie uwe huru na ukule pamoja na wengine.
Amen.
Kundi wanganani liko bwakio mubiri, lakini omotema iwe bilisosatilili. Yesu Kristo anasema anayekula mwili wake na kunywa damu yake yuko ndani mwake, na Yesu Kristo yuko ndani mwake. Unakuwa makao ya Yesu Kristo, unakuwa makao ya Baba, unakuwa makao ya Utatu Mtakatifu, sababu umempokea kupitia sakramenta mbalimbali za Eklesia. Kwa namna pekee kwa siku ya leo kupitia sakramenta ya Ukaristia iliyo uzima. Ni Yesu Kristo anayejitolea kwetu ili tusharikie uzima wake. Ndugu na dada wapenzi, tunaomba Mungu kwa siku ya leo kupitia sakramenta zote tunazozipokea na kupitia sakramenta ya Ukaristia tunayosharikia leo hii, Yesu Kristo awe ndani mwetu na aondoe chochote kinachotafuta kujitawala katika maisha yetu kisichokuwa cha Baba. Iwe pepo mchafu, mahali Yesu alipo pepo anakimbia. Tunaomba mapepo yanayotuhangaisha, vifungo vya tabia mbaya, dhambi na vifungo vingine vyote vipate kuondoka na kuanguka kupitia sakramenta takatifu ya Ukaristia, kupitia neno la Mungu tunalolipokea na kupitia sakramenta zote katika eklesia, ili tuwe huru kutoka vifungo vya muovu, ili tuwe huru kutoka vifungo vya tabia mbaya na vya dhambi. Bwana awe nanyi.